Na wasee husemanga ati design fit ya kuishi ni ati finally ukigenya wasee wanaweza kumbuka zile impact zenye ulicreate kwa ile field yenye ulikuwa, na kama kuna msee mwenye akilook back anaweza kuwa proud. Hata hii moment yenye tuko saa hizi kwa ile impact amecreate inaweza kuwa ni Churchill. Juu looking at this comedy industry, Churchill ameaffect hii industry 90% either directly ama indirectly. Hakuna comedian mwenye hapa hivi Kenya, ni kidogo sana wenye wanaweza simama waseme hawajakuwa impacted na Churchill. Ukiangalia directly, wasee kama akina Eric Omondi ndo walikuwanga wasee wa kwanza huko hivyo, wewe comedian Eddie Butita, tukianza kutaja wasee hatuwezi toka hapa hivi, Dr. Ofweneke, Dr. King'ori, akina Jalas walikuwanga huko hivyo, Mamito walikuwanga huko hivyo, unacheki. So wasee ni wengi, but hata despite hizo vitu zote, kuna wasee kadhaa naonanga wakisema ni kama Churchill alikuwanga ana exploiting yao ma comedians, ni kama ma comedians maybe hawakuwanga wanapitianga ma life fit, as in vitu kuna kuanga tu na ma story mingi, but hata hizo si story poa, maybe hizo ni price zenye wasee walikuwanga wana have kupay for wao kufika place yenye wako. Kitu important ni ati walivuka. Na unacheki sahi sasa Churchill akiwa kama founder wa comedy hapa hivi Kenya, seme father of comedy juu ni yeye ndio ameanzisha hizi vitu za okay, elewa kitu nasema, kitu yenye maybe anaweza fanya now that ako in a position. Unajua for the longest time amekuanga akitumianga pale hivyo Carnival, na kuna day nimeona juzi Abel Mutua after amefanya hii concert yake hapa hivi Sari, amesema wanaweza dai sana theater. Na unacheki hapa hivi Kenya ile rate yenye comedy industry na grow, tunahitaji theater sababu rate yenye watu wanapiga nayo mashow ni mingi sana. Na unacheki kama kuna kitu yenye inaweza fanya comedy industry hapa hivi grow ni kupata theater yenye sasa wasee wanaweza kuwa wanaendanga wanapigia mashow. Theater hata ikuwe ya wasee kama 20K. 20K kwani si ni wasee kidogo, mtu ako na 1 million followers akiuzia watu 20K tickets, unacheki anaweza jaza hiyo place. Na pia sasa unajua through that tunaweza kuwa na mashow kila weekend, kila weekend, kila weekend, kila weekend, kila weekend, kila weekend. Juu unacheki kwa wiki, kwa mwaka kuna wiki 52, na Kenya niko sure already tuko na more than 52 comedians wenye maybe wanaweza taka kupiga show but wanaogopanga. Mse kama Obinna naona anatry kuchukua hiyo path ya kumentor wase, hiyo path ya Churchill. Juu ukiangalia kwa hiyo show yake ndogo, na nikisema ndogo na maanisha ndogo in terms of as in haina watu wengi, as in unanipata, si haina watu wengi, si watu wenye wana watch wenye wako involved hapo hivyo. Hiyo show iko na cast watatu, iko na yeye, iko na Demo FB hiyo time alikuanga hapo hivyo, na iko na pia Mama County. Na ukiangalia wase wanakuwa mentored mdogo mdogo, kuna wase wa cameramans wenye wanakuanga hapo hivyo. So unacheki hiyo kuwa mentor pole pole, na pia ukimsikia masaa zingine na mangani aje, mimi naweza taka tushikane na msee na msee tukuje tufungue theater ama tufungue Obinna TV studio. Juu the moment yenye tumefungua Obinna TV studio, ni imagine huyu msee ni msanii ataweka studio huko hivyo. Huyu msee ni msee wa my events ataweka hall ya my events huko hivyo. Huyu msee ni comedian ataweka hall specific ya theater. Juu so unajua hizo halls ni different. Then pia unacheki kuna halls zingine pia inaweza kuwa ngumu kupanga. Kama kuna I think ni akina Njugush, siko sure, akina Njugush nilisikia wakisema ati walikuwa wanataka venue ipangwe hivi, but sasa ikakuwa haiwezi pangwa hivi, lazima ipangwe hivi juu ya vile watu watakaa. So unaona hall ikijengwa na hizi akili zote zikiwa itajengwa na ile akili ya hii ni hall ya show, unapata kitu kaa hiyo.